Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Manispaa ya Morogoro MORUWASA, Injinia Nicholas Angumbwike amekiri upungufu huo wa maji ambapo bwawa hilo kama likijaa kabisa limekuwa na mita za ujazo 507 kutoka usawa wa bahari, lakini sasa kuna takribani mita za ujazo 504.77.
Lakini hii hali mvua zisiponyesha kwa miezi miwili mitatu ijayo, ni kwamba tutakuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa maana kwamba kama mlivyosikia bwawa letu hili kima chake cha juu ni mita 507 toka usawa wa bahari, na mpaka sasa liko 504.7 toka usawa wa bahari. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba bwawa linazidi kupungua.
Ndio. Ninachotaka kusema ni kwamba kule juu kuna miradi ya maji ya matumizi ya nyumbani ambayo ina vibali na ni vibali vya siku nyingi, lakini sasa hivi kuna uchepushaji ambao hawa wananchi wanachepusha maji. Na sasa hivi tumejitahidi, tumeanzisha jumuiya za watumia maji kule, kwa sababu katika sera tunaambiwa tushirikishe jamii katika utunzaji wa vyanzo vya maji.
Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Isaac Kamwelwe aliyetembelea vyanzo mbalimbali vya maji mjini Morogoro ili kujionea hali halisi, amesema serikali imejipanga kuhakikisha maeneo yote yenye vyanzo vya maji yanakuwa katika hali ya usalama na usafi kwa kuandaliwa mikakati maalum itakayovifanya vyanzo hivyo kutunzwa.
Ukitembea hapa Tanzania maeneo yote, nilikuwa Tanga juzi Handeni kule, utalia. Utalia, tunatengeneza jangwa. Mvua sasa tutakuwa tupati. Maji haya yatakauka, tutakunywa nini? Morogoro hii tukikosa haya maji ya MORUWASA tukaanza kunywa maji ovyo ovyo, manake hospitali itakuwa ndogo ile. Kutakuwa na magonjwa mengi. Shirikiana na mkoa, lakini na awareness campaign, tutumie fedha, tuweke mpaka kwenye television watu waone, kwenye vipindi maalum waone kwamba hatua ya kwanza ambayo tunaanza kuifanya ni kupanda mikonge.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.